Rambirambi, lakini pia Lamata kama unavyomuona yuko hapa na watu mbalimbali, lakini pia Bi Mwenda yuko hapa. Dr. Cheni tayari ameingia kwenye kitabu kwa ajili ya kwenda kusign, na kama unavyomuona ni mmoja kati ya wasanii nguli wa muda mrefu kwenye game kutoka Kaole kipindi hicho, lakini sasa anaendelea kufanya kazi zake na ni MC mkubwa ambaye anatambulika East Africa na anafanya makubwa. Moja kati ya kubwa ambayo alifanya Dr. Cheni ni kushiriki na kuongoza harusi ya mtoto wa rais wa Zanzibar, na hapo umaarufu ulizidi zaidi, lakini anaonekana kwenye matukio mbalimbali akiwa anaongoza, lakini pia anaonekana kwenye matukio ya kijamii kama hivi ambavyo leo ni msiba wa msanii mwenzake Grace Mapunda almaarufu kama Tesa, na ameshiriki kwa namna yake akiwa ana sign sasa hivi, na baada ya hapo labda tunaweza tukapata wasaa wa kuweza kuzungumza naye mawili matatu, jinsi ambavyo alikuwa akimfahamu marehemu, na atatuambia kwa undani taarifa ya msiba alivyoipata, lakini yale mazuri ambayo alikuwa ashawahi kuyafanya na msanii mwenzake kwenye kazi zao za sanaa, basi atatuhabalisha. Watu ni wengi ambao wako hapa, lakini pia ukiangalia kwa upande wa huku utakuta unakutana na mama Bi Mwenda, lakini pia kuna Lamata, mmoja kati ya madirekta wakubwa, na kuna Kibibi hapa, mmoja kati ya madirekta. Dr. Cheni, samahani kidogo, habari yako kaka?
Salama tu.
Pole kwa msiba.
Asante sana.
Na Dr. Cheni, taarifa ya msiba leo ikiwa ni siku ya pili, lakini umeonekana upo, umekuja kuifariji familia, labda vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Grace almaarufu kama Tesa, unaweza kutuambia?
Kiukweli tumepoteza jembe kwa tasnia yetu. Tunapozungumzia wanawake wanaofanya vizuri kwenye game, basi huwezi kuacha kumzungumzia dada yetu. Ni moja katika watu ambao wanafanya vizuri sana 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 kwenye game, lakini sasa ndio hivyo tena, Mungu amemchukua. Kiukweli narudia tena, tumepoteza jembe.
Na mara ya mwisho labda kuwasiliana naye, kufanya naye kazi ilikuwaje?
Of course alishachukuliwa sasa na watu wa Uba, akawa sasa yuko kwenye himaya yao. Kwa hiyo hata ufanyaji wetu wa kazi pia ulikuwa mgumu sana, kwa sababu unajua watu wakishakuwa kwenye mikataba yao kumhamishahamisha nao unakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo hatujawasiliana muda, na ni mtu muungwana. Kama angekuwa hayupo Uba rasmi, na imani kabisa hata project zetu ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye TV nyingine, sababu DSTV na sisi wengine tu bado hatujafika kwa DSTV, tuko Azam, tungeweza kufanya naye kazi. Lakini kwa sababu tayari DSTV walikuwa kama ndio kinara wao au mtu wao, kwa hiyo tukashindwa kuweza kufanya naye kazi.
Kwa jicho lako na masikio yako, jinsi ambavyo unamsikia na kumuona kwenye baadhi ya kazi zake, labda alikuwa ni msanii wa namna gani kwa upande wako?
Sio kumuona, mimi nishawahi kufanya naye kazi kipindi cha nyuma, na hata kwenye historia yake anakuambia, kama nafikiri nyinyi ndio mlimfanyia interview, na historia yake anasema ametokea Splendid. Historia yake ametokea Splendid. Hata mimi historia yangu nimetokea Splendid. Kwa hiyo tumetokea eneo moja, japo tumepishana tu kwa wakati. Mimi nilianza, nilimtangulia, yeye alikuja baadaye. Lakini kuna baadhi ya kazi ambazo tayari tumeshawahi kufanya, sikumbuki majina, lakini nimewahi kufanya naye kazi. Na ni mtu, yani huwezi kujutia. Sorry. Kuna wasanii unaweza kufanya nao kazi ukajutia kufanya nao kazi, lakini yule mama huwezi kujutia. Kwanza muda wote mnacheka, muda wote mnafurahi, na ukipata nafasi ya kucheza naye, hata kama huwezi kucheza, huwezi kuigiza, utaweza, kwa sababu anakupa nafasi, anakupa nafasi, anakupa maelekezo, anakupa nafasi yani ya kukupa kuielewa script, kuelewa unachezaje, kuelewa unashika, ukiwa, yani uelewa, umeelewa? Uelewa kwake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unakuwa hujuti kufanya naye kazi. Yes.
Na ni kitu gani kingine ambacho labda sisi hatukifahamu unatamani utufahamishe?
Kiukweli sina zaidi ya upendo aliokuwa nao, zaidi ya uwezo wake wa kisanaa. Na zamani maproducer wengi Walikuwa wakiandaa zile film ambazo walikuwa wanapeleka kwa Wahindi kule Steps. Usipomweka yule mama unahisi kama sinema yako haijakaa sawa. Yaani kila mmoja alikuwa anatamani awepo katika kazi yake, kwa sababu ni msanii alikuwa na uwezo, anazungumzika. Unajua kuna wasanii wengine kama nilivyosema kuzungumzika hata kwenye maslahi, wengine ni wagumu sana kufanya nao kazi, lakini yule alikuwa anazungumzika, anakuelewa unataka nini, akusaidieje na afanyaje kazi. Na ukimpa kazi, kazi ni ya Gabi, lakini anaweza akaifanya kama ni ya kwake. Na ndio wasanii tunaowahitaji, lakini ndio hivyo, Mungu amemchukua.
Na taarifa yenyewe ya msiba ilivyokufikia, ilikukuta ukiwa wapi na ilikujaje kujaje?
Mimi nilikuwa safarini na taarifa kwa mara ya kwanza nimeiona Global. Kwa hiyo nimeiona kwenye vyombo vya habari na nika moja katika vyombo ambavyo na vinaaminika. Kwa hiyo sikuwa na shaka hiki kinachoandikwa kwamba sio habari sahihi. Nikajua ni habari sahihi, basi kaendelea kuwapigia tu simu wasanii wenzangu kujua msiba uko wapi. Yaani kilichofuata sio kuuliza tena ni kweli amefariki au hajafariki, hapana, kujua tu msiba uko wapi.
Tumeona misiba ya mara kwa mara ya mastaa wa movie, Bongo Flava, yani mastaa kwa ujumla. Labda kwa sisi ambao tumebaki, kuna nini cha kujifunza juu ya misiba hii ya back to back kwenye tasnia?
Tunakumbushwa tu kwamba kifo kipo. Unajua misiba ipo mingi, watu wanafiwa sana. Ukitaka kujua kama watu wanafiwa, nenda katika hospitali. Yaani kaa tu mlangoni, getini pale hospitali uone watu wanavotoka na vilio. Kila siku watu wanafiwa. Lakini unapotokea msiba wa wasanii kama hivi, unawakumbusha wasanii wengine kwa sababu unakuwa unawahusu wao, wanaona kwamba kuna mwenzetu ameondoka. Kwa kinachofanya hapa inatukumbusha, sio inawakumbusha, inatukumbusha kumrudia Mungu.
Mimi leo ni siku yangu ya pili kuja hapa kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, lakini pia kupaza sauti kwa taifa kuweza kufahamu kwamba tumefiwa na msanii mkubwa. Lakini kilichonishangaza ni kuona jinsi ambavyo kama kuna makundi hivi, hii ni wasanii wa Bongo Movie na kuna wasanii wa comedian na wasanii wengine wa Bongo Flava. Lakini tunaona leo Bongo Movie wamekuwa wengi, comedian hakuna. Tumeona wasanii wa Bongo Movie wako wengi, Bongo Flava hakuna, wanamuziki wa dance hakuna. Labda hii kama kaka mkubwa ambaye umeanza zamani kwenye game, unaizungumziaje?
Mimi nafikiri nisizungumzie leo, ngoja siku ya kuzika ndo tutajua. Inawezekana wako busy, labda kesho wakati tunaenda kuzika basi watakuwepo.
Neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na msiba huu na marehemu Grace almaarufu kama Tesa ni lipi?
Tunamtakia akapumzike kwa amani. Msiba umetuuma, umetufika, basi ametangulia, basi wengine tuwafuata.
Pole sana Dr. Cheni.
Asante sana, nashukuru.
Bana, huyo ni mmoja kati ya MC wakubwa hapa nchini Tanzania ambaye anahudumu kwenye kazi yake kwa muda mrefu na anafanya vizuri muda wote. Unapoizungumza East Africa sasa hivi namzungumza pia kwa sababu anashiriki kwenye kazi nyingi za kijamii na anagusa jamii kwa namna yake. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.